Tovuti ya gazeti maarufu sana nchini Uingereza, The Guardian, theguardian.com, imetoa orodha ya nyimbo 10 ambazo ni lazima uzisikilize zilizotoka mwaka 2019. Title inasema 2019 in African Pop 10 must listen tracks. Wameweka nyimbo 10 ambazo wanaamini kwamba ni nyimbo unazotakiwa kuzisikiliza. Nyimbo hizi ni pamoja na Sopi wa Naira Marley, alafu kuna Party After Party ya huyu jamaa anaitwa Big Trill, ni Mganda. Kuna Teni na ngoma yake Power Rangers Nigeria. Kuna Innoss'B na Yope, kuna Joe Boy wimbo unaitwa Baby, kuna DJ Maphorisa amewashirikisha Kabza De Small Something Soweto, pamoja na MFR Souls wimbo unaitwa Amantombazane. Halafu kuna Anybody ya Burna Boy, kuna John Cena ya Sho Madjozi, halafu kuna Tetema ya Diamond Platnumz, nitarejea hapo katika Tetema. Then kuna wimbo wa Davido akiwa ameshirikisha Popcaan, wimbo unaitwa Risky. Kwa hiyo kwa Tanzania ngoma ambayo imeingia katika orodha hii ni Tetema ya Rayvanny, na hapa wameandika wakisema kwamba Tanzanian superstar Diamond Platnumz has emerged as a sort of a Midas in East Africa, turning everything he touches to gold. Hapo anaeleza amekuwa ni mtu ambaye anachokishika, kila anachokishika kinageuka kinakuwa dhahabu. Ni kweli tumeona Yope alivyoisaidia kuwa ngoma kubwa kabisa Afrika na kumfanya Innoss'B kuwa msanii mkubwa. Angalia alivyomkuza Harmonize, alivyomkuza Rayvanny, na kila mmoja ambaye anamshika Diamond Platnumz amekuwa akimtoa. Anasema that run also occasionally extends to consume the entire continent. Tetema is another major hit crafted by him and protege Rayvanny. Kwamba hii Tetema ni miongoni mwa ngoma zingine ambazo zimetengenezwa na Diamond Platnumz akishirikiana na kijana wake Rayvanny. In the video, which has more than 35 million views, the duo borrow the West African Zanku dance and admonish a crush in Swahili to vibrate like a generator or like someone who has just been shot. Wanaeleza tu jinsi ambavyo video hii ambayo ina views hizo zaidi ya milioni 35, wawili hawa wamekopa uchezaji wa West Africa, Afrika Magharibi, Zanku, na kutumia Kiswahili kutengeneza ngoma ambayo inatetemeka kama generator, kama ambavyo wanavyosema Diamond Platnumz, Tetema kama generator, sio ama kama mtu ambaye amepigwa na shoti. Tetema only became more popular after the Kenya Film Classification Board outlawed the song for its adult lyrics. Hapa naeleza tu ile incident iliyotokea Kenya kwamba waliupiga marufuku kutochezwa katika sehemu za public ama za umma kwa sababu ya mashairi yake, na wakasema hii ni sababu ambayo ilifanya wimbo huo uwe maarufu zaidi, bila shaka kwa Kenya, kwa sababu kwa Tanzania Tetema tangu imetoka imekuwa ni maarufu sana. Kwa hiki ni kitu kizuri sana kiukweli, kwa sababu The Guardian, by the way, ni gazeti kongwe la nchini Uingereza, na kuorodheshwa katika orodha hii hapa ya nyimbo 10 za mwaka 2019 ambazo unatakiwa uzisikilize ni jambo kubwa sana. Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Diamond Platnumz, kwa Rayvanny. Nilitoa orodha ya nyimbo ama video ambazo zina views nyingi zaidi za mwaka 2019. Diamond, Rayvanny, Mbosso wote walikuwa na nyimbo zao humo. Kwa hiyo WCB kwa kweli mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana. Big up sana kwa Rayvanny, big up sana kwa Diamond Platnumz. Una mtazamo gani kuhusiana na hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.